Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Tukiwa na kipindi chetu ambacho kwa unwan ni watu gani bora zaidi wapendekezao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ayu nnasu khairun, ni mtu gani bora ama ni watu gani bora? Akasema, man tala umruhu, ni yule ambaye atarefushiwa umri wake, wa hasuna amaluhu, na amali yake itakuwa ni njema. Kutuonyesha hadithi kama hii, maashara sada, kwamba kurefushiwa umri sio lengo la mwanadamu kuweza kuishi bila ya amali njema wala matendo mema, bali kurefushiwa amali, kurefushiwa umri ni kuonyesha kwamba urefushiwa umri na ubarikiwe katika kutenda mema. Ikhwani fillah, utaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliishi miaka midogo, lakini umri wao ulikuwa wenye baraka. Ukimwangalia Saad ibn Muadh aliishi umri mdogo sana, lakini mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu ilitingishika kwa sababu ya Saad ibn Muadh. Malaika waliteremka kushindikiza janaeza ya Saad ibn Muadh kwa sababu ya amali yake njema, si kwa ajili ya umri mrefu. Kwa hivyo, ndugu Waislamu, tukitaka kuweza kufaulu katika maisha, tuweze kuwa ni wenye kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kuweza kubarikiwa katika amali njema, ndio tutaweza kuwa na umri uliobarikiwa. Mwenyezi Mungu atuafikie kila la kheri, atubarikie katika Ramadhan, atupe kila la kheri fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.